Kuna taarifa tunazisikia mitaani. Kuna baadhi ya wenyeviti wa mitaa wanasema mimi sirudi tena kwenye nafasi hii. Kuna mwingine anasema mimi nakwenda Chadema, mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Tunaomba mtuelewe, kama unahitaji kwenda Chadema, kama unataka umeshajiona hutagombea, fanya mawili, fanya moja kati ya mawili. La kwanza, tuandikie barua utuachie nafasi hiyo tujue mapema. La pili, endelea kuwa na sisi, pambania chama chetu, tekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi mpaka uchaguzi utakapofika.
Ni kweli Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ndo mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ndani ya kata hii. Kwa sasa kuna changamoto ya mikopo. Kwanza tulikuwa na mikopo ya 10% inayotokana na mapato ya halmashauri iliyokuwa inakopeshwa kina mama, vijana na wanawake. Lakini katikati hapa ikaja mikopo ya Mama Samia Suluhu Hassan, taratibu zikaendelea. Mheshimiwa Mwenyekiti, nipende kukuambia leo kwamba mikopo yote ile imesimamishwa. Mikopo ya kina mama ile 10% tena kwa sasa haipo, na mikopo ya Mama Samia kwa sasa haipo. Serikali ilitoa maelezo ama ilituletea barua sisi kama halmashauri ya manispaa ya Sumbawanga mjini tarehe 28 mwezi wa 5, ikatuagiza tusimamishe mikopo yote, kwa sasa haipo. Inatengeneza maboresho, inaweza ikaanza mwezi wa 7. Baada ya kuona utaratibu ulikuwa unatumika huko nyuma ulikuwa sio utaratibu mzuri, kwa watu wakipata mikopo hawarejeshi.
Tumesema UWT tumefanya kazi nzuri sana kipindi hiki, tumeingiza wanachama wengi sana. Lakini kuingiza wanachama wengi wale tumetengeneza bomu. Unafikiri wale wakina mama walipokuwa wanakuja pale kwenye vikao wengi mpaka kufika 200 walikuwa wanakipenda Chama cha Mapinduzi? Walikuwa wanakuja kwa ajili gani? Mikopo. Uongo kweli? Walisema wanakuja kwa wanampenda Mnaka, walisema wanakuja wanampenda Samia, walikuja wanasema wanampenda mbunge. Walikuwa wanataka mkopo, na mkopo huo tumeusitisha. Tunategemea nini? Watafurahi? Mtafurahi wakina mama? Ndugu mwenyekiti, katika mkopo ule kuna mambo yaliingiliana. Kuna kitu kilikuwa kinaitwa kufungua akaunti ni hela. Kuna kitu kilikuwa kinaitwa mchanganuo, uliwahusu wataalamu kuingia ule kwenye mchanganuo, na watu vikundi vimetoa zaidi ya shilingi 50,000 50,000. Uongo kweli? Sasa yote hayo hawajatokea wapi?
Naitwa Joseph Edward Mwasilungu, ni katibu kata wa kata ya Msua. Nafikiri kikao cha leo kama mlivyoona, tumeazimia mambo mengi. Kwanza, msingi wa kwanza ni kukijenga chama chetu kwa maana kiwe imara. Msingi wa pili, nafikiri kama tulivyoona, tumeazimia kuvunja makundi yote ya chaguzi zilizopita ndani ya chama, tuhakikishe tunaimarisha chama chetu. Maazimio mengine, nafikiri tumeomba wenye viti wa serikali za mitaa watoe ushirikiano wa kutosha kwenye chama ili tuhakikishe tunafikia malengo ambayo ndio msingi wa kujenga chama chetu.
Mimi kwa jina naitwa Emmanuel Robert Kizeze, ni mwenezi wa kata ya Msua kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Vile vile namshukuru Mungu kwa sababu tumefanikia zoezi la mkutano mkuu wa kata ya Msua. Changamoto zimekuja kwenye hususa kuua makundi. La kwanza, kuua makundi, tutashirikiana na kamati ya siasa ya kata ya Msua kupita kuangalia kila tawi makundi, kuwa makundi. Kuwa makundi ni kukaa vikao na kukanyana yale ambayo wanachama wanayasema.
Naitwa William Edward Liapinda, ni mwenyekiti mtaa wa Mzee Nyanya. Sisi leo hii tumetoka kwenye halmashauri kuu ya kata, lakini moja kubwa tulilojifunza ni sisi kama wanachama natakiwa tushirikiane na viongozi na hasa wenye viti ili kuleta umoja Kwenye chama chetu ili tuweze kukijenga. Tuna safari ndefu kuelekea kwenye uchaguzi. Makundi yote yaliyopo au changamoto tulizonazo ndani ya chama chetu tuziweze kuziondoa na kuwa kitu kimoja.